Mungu. Inawezekana kuna ndugu zako uliokuwa nao ni walevi, wengine ni wezi. Inawezekana kuna marafiki zako uliokuwa nao wengi wamekamatwa kwenye ibada za miungu, wamekamatwa kwenye familia zao za uchawi, lakini Mungu amekuita wewe katika haki na anasema anakufanya kuwa nuru ya mataifa. Maana yake utakuwa nuru kwa ndugu zako. Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba wewe una maisha gani, una maisha duni, lakini Mungu amekuita katika haki. Haijalishi kwamba marafiki zako wanakubeza kwa vile labda hauna nyumba nzuri, kwa sababu labda hauna watoto wazuri, au kwa sababu hauna biashara yenye kueleweka, lakini wewe umeitwa na Mungu. Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana amekuita ili uweze kuwa nuru ya mataifa, ndugu zako wamjue Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anazungumza tena pale chini, Mungu anazungumza, anasema sifa zangu, anasema mimi ndimi Bwana na utukufu wangu sitampa mwingine. Anasema utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sifa sanamu, wala anasema sitawapa sanamu sifa zangu. Maana yake Mungu pamoja na kwamba ametuita, Mungu pamoja na kwamba anataka tukafanye kazi, pamoja na kwamba anataka tukahubiri, lakini Mungu anataka utukufu wake umrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutaimba kwa sauti ambayo imezidi wengine wote Tanzania, lakini bado Mungu anataka utukufu mrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umejenga nyumba nzuri, Mungu amekubariki, bado Mungu anataka utukufu mpe yeye. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mungu anataka utukufu tumpe yeye. Leo kuna watu wanataka utukufu wapewe wenyewe, hawajui wanadamu ni kama maua. Ukichukua utukufu wa Mungu unataka kifo. Kuna mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Herode. Herode aliweza kufanya mazuri kwa watu wake. Sasa akaweza kukaa siku moja amemwandalia sherehe, alivyomaliza kuongea hotuba yake, watu wananyanyuka wanasema, hakika huyu aliyeongea sio Herode bali ni sauti ya Mungu. Herode alipoipokea ile sauti kwenye moyo wake, Biblia inasema kwamba wadudu wakatokea wakaanza kumla mwili wake, wakamtafuna. Herode akafa hapo hapo. Kwa nini? Aligusa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.